بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, fa inna Allaha jalla wa ala, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, a'azzana bil islami, alitupa nguvu na akatuweka watu wa juu kwa kupitia Uislamu. Waja'alana min atba'i sayyidil anami sallallahu alayhi wasallam, na kutufanya sisi Allah subhanahu wa ta'ala ni miongoni mwa wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faman ittaba hada au faman ittaba huda Allahi rafa'a Allahu qadrahu, yule ambaye atakuwa tayari kufuata muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamuinua daraja na atampa thamani mtu huyo. Waman ibtagha al-izzata bighairihi, na yule ambaye ataamua kutafuta utukufu, nguvu, cheo kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, adhallahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamdhalilisha, Mwenyezi Mungu atamfanya adharaulike, awe hana thamani, ni mtu wa chini, ni mtu duni. Fi dunya wal akhirati, katika hii dunia na kesho akhira, yani siku ya malipo. Qala Allahu jalla wa ala fi kitabihi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, walillahi al-izza, na kwa Mwenyezi Mungu jalla fi ula ndiyo kuna utukufu na ndiyo kuna nguvu, walirasulihi, na kwa mtume wake Muhammad, walilmu'minin, na kwa waumini vile vile, walakinna almunafiqina la ya'lamun, lakini wanafik hawalifahamu jambo hilo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mwenye kutafuta izza, yule mwenye kutafuta nguvu, yule mwenye kutafuta uwezo na quwwa, unapatikana kwa Allah jalla fi ula. Kwanza. Pili, unapatikana kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tatu, unapatikana kwa waumini wa Allah jalla fi ula. Lakini yule ambaye kwamba ataamua kutafuta izza na utukufu na nguvu sehemu nyingine, atambue ya kwamba ameingia sehemu ya wanafiki. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walakinna almunafiqina la ya'lamun, na lakini wanafiki hawalifahamu hilo kwamba izza na nguvu na utukufu upo kwa Allah jalla fi ula. Kaangalie Suratul Munafiquna aya nambari 8. Fala yahtaju al-abdu, aimuhitaji mja yoyote, ila an yaltafita fi dhahirihi, kugeuka upande wake wa dhahiri, wa batinihi, na upande wake wa siri, ila ghairi hadha dini alkamili, akaenda kinyume na dini ambayo kwamba hii iliyokamilika, fi aqidatihi, katika imani yake iliyokuwa sahihi, wa akhlaqihi, na tabia zake zilizokuwa njema, wa fi muamalatihi wa ibadatihi, na katika kuamiliana na watu na ibada zake. Hii ndiyo dini iliyokamilika. Yule ambaye ataamua kwenda kinyume Na dini hii ambayo kwamba iliyotupa nguvu katika dunia na mbele ya Allah jalla fi'ala, basi ajue atakuwa ni miongoni mwa wale wanafiki na watu walioipata hasara. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, man kana yuridu li'izza, yule ambaye atakuwa anataka nguvu na utukufu, falillahi li'izzatu jamia. Taala ndiyo kuna nguvu zote na ndiyo kuna utukufu wote, huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie Suratu Fatir aya nambari 10. Waqala al-Khalifatu ar-Rashid Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, na amesema khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ni khalifa wa pili au kiongozi wa pili baada ya mtume kuondoka duniani, akawa ni mwenye kushika khatamu Abu Bakari radhiyallahu anhu, kisha baadaye akaja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Anasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ar-Rashid, ambaye ni kiongozi aliyekuwa muadilifu, inna kunna adhalla qaumi, hakika yetu sisi Waislamu tulikuwa ni watu ambao kwamba ni wanyonge, tulikuwa ni watu ambao ni madhalili, watu ambao hawana nguvu. Fa'azzana Allahu bilislami, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa nguvu kwa kupitia huu Uislamu. Famahma natlubu al-izza bighairi ma a'azzana Allahu bihi, kwa namna yoyote ile tutakapoamua sisi Waislamu wa leo kutafuta nguvu na utukufu kinyume na nguvu ambazo Allah alitupa kupitia Uislamu na dini hii, adhallana Allah, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha, Mwenyezi Mungu atatufanya wanyonge, atatufanya watu duni, kama leo ilivyo pembe zote za ulimwengu. Waislamu wanaonekana ni dhaifu, Waislamu wanaonekana ni watu duni, watu wanyonge. Ni kwa sababu gani? Haya ni maneno yalisemwa karne zilizopita na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ni kwa sababu tuliamua kutafuta izza na nguvu kwa kupitia kinyume na Uislamu aliotuletea Allah, ambao alitupa nguvu kwa kupitia Uislamu huo. Ndio maana leo tumedhalilika, leo tumekuwa ni wanyonge sisi Waislamu. Haya maneno ni sahihi, kayapokea Imamu al-Hakim, utayapata kwa nambari 207. Sheikh Albani ameyasahihisha fi silsilati sahiha, utayapata kwenye kitabu hicho cha kwanza ukurasa 117.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.